Na aliyefariki ni ndugu yangu anaitwa Mnanka Sigiria Chana, na alikuwa amefanya kosa la aliiba mama yake mahindi na shilingi 50,000. Ni kitu ambacho kilipelekea akatoroka nyumbani kwa masaa kama 3 hivi za mchana. Baada ya hapo arudi usiku saa 7, akanipigia simu ikiwa saa 8 kwamba mimi kweli ndugu yangu naona haya maisha ni kama yamenishinda hivi. Kwa hiyo ni bora tu mimi nijiue. Naona. Kwa na mimi siku sita mimi nilifikiri kwamba eti ni masiara, nikaondoka nyumbani nikaja mpaka nyumbani kwao. Kweli nilimkuta ndugu yangu ameshajinyonga. Na mimi ndiye mtu wa kwanza kufika kwenye tukio, na nikaja nikamwamsha na mama yake. Naona nikamfungua kamba ndo nikamlaza chini hapo, ambapo mpaka sasa hivi wanafanya uchunguzi madaktari hapo. Alivyoiba hiyo hela, kuna watu walimwambia kwamba itawatumie shilingi 115,000, kiasi kwamba watamuongezea zaidi ya hiyo hela. Kwa hiyo jamaa naye akafanya kweli akawatumia hiyo hela. Baada ya jamaa, baada ya kusubiria ile muamala sasa wao ambao walitumia hela kwamba watamrudishia hela yake zaidi ya ile ambayo walikuwa wameelewana, wenyewe hawakumrudishia hiyo hela. Kwa hiyo jamaa akaona nimeiba, naona alafu hela yangu imeenda na mimi mwenyewe sijatumia chochote kile, kwa akaamua kujizuru hivyo.
Kuna kijana hapa wa kaka yangu mkubwa anaitwa Mnanka Sigiria Chana, ana miaka 19. Amepata tapeli mmoja, akamtapeli akamwambia kwamba akimtumia pesa atampa utajiri. Basi huyu kijana akachukua mahindi yaliyokuwepo ndani ya mama yake gunia 2 na shilingi 50,000, akaenda akaziuza zote. Baada ya kuuza akachukua hiyo hela akamtumia tapeli. Baada ya kumtumia tapeli, huyo tapeli akasema nitakupa utajiri. Baada ya kusema atampa utajiri, baadaye akawa amezima simu yake. Akasema simu yake kama masaa 3 au 4. Huyu anampigia simu hapatikani, anampigia simu hapatikani. Ndio hatua iliyosababisha huyu kijana baada ya kuwa amekosa mwelekeo akaamua akachukua hatua ya kujinyonga, kaja akajinyongea hapa nyumbani kwao. Mimi nilikuwa naomba vijana hawa wasiwe wanachukua maamuzi haraka. Haya mambo yapo, na ningeomba pia hata serikali iangalie hawa matapeli, maana sio huyu tu, hata huku kijijini matapeli ambao wametapeli watu wengi sana.
Na yeye niseme tu kwamba kwa sababu ya kuogopa, maana hajawahi kufanya matukio makubwa hapa kijijini, akawa amemuogopa mama yake. Kwa hiyo akawa anajificha jificha kwenye vichaka huko. Hatimaye mama yake akawa ameandaa chakula jioni, wakara wakamaliza wakaingia kulala. Basi ndio baadaye huyu marehemu akawa amempigia Baraka wa kwa Bugi Chana simu kwamba bana, mimi kulingana na haya ambayo yamenitokea, maamuzi ambayo naenda kuyachukua ni haya.
Basi ilikuwa ni majira kama ya saa 8:30 usiku ndio nilipigiwa simu nikaelezwa kwamba bwana, unajua nini mwenyekiti? Nikasema hamna. Akasema hamna, sasa hebu jitahidi kuwasiliana na majirani zako au ndugu zako, kuna mtu kajinyonga, kijana kajinyonga. Nikauliza kwa nani? Basi huyu aliyenipigia simu alikuwa ni mwenyeji pia wa kitongoji jirani cha Kitagasembe, ni mwenyekiti kitongoji mwenzangu anaitwa Tumbo. Basi nikafanya mawasiliano kuja kwenye familia hii, akawa amenielekeza kabisa kwamba piga hiyo namba, akanitumia hiyo namba. Baadaye nikaipiga nikawa ni ya ndugu Suguta Chana ambaye ni babake mdogo na marehemu. Ndiye akaniambia tena, wakati anaongea na mimi akawa analia, akasema kabisa, mwenyekiti, Mnanka amefariki dunia. Mambo haya ya kujinyonga vijana hawa hususan kwenye kitongoji changu, yani mimi kwanza nasononeka sana, kwa sababu hiyo ni nguvu kazi inayoondoka hivyo, lakini pia wanavyochukua maamuzi ya namna hiyo huwa haipendezi. Kwa mimi kwa ushauri wangu ni kwamba pamoja na yote inatulazimu sasa, hata kama ni mikutano tutaifanya kwa ajili ya kuwahamasisha hawa watu kwamba waepukane hasa na hawa matapeli. Lakini huwa mila hizi zinafuatwa, hizi za kujinyonga, lazima huyo mtu atahifadhiwa, na wakati mazishi yake yanaendelea, huo mtu utakatwa, utachimbwa mpaka na mizizi yake itaondolewa. Ndivyo utaratibu wa kimila huwa kwenye maeneo kama hayo ya kujinyonga, huwa yanafuatwa sana, mila huwa inafuatwa sana.
Nimekuja hapa mida ya saa 3:30 kumwangalia marehemu, alikuwa na alama za kujinyonga shingoni. Na pia ikaonekana nguo zake zikiwa zimechafuka Kwa mkojo pamoja na kinyesi, na pia alikuwa hana alama nyingine ya kwamba amepigwa. Na kwa haraka haraka tukagundua kwamba ni amejinyonga ni zaidi ya masaa 6 yaliyopita.